Ni mama gani anaweza kumpeleka mtoto wake kituo cha watoto yatima? Unajua ni kwa kiasi gani ambapo mimi nimekuwa nikiteseka? Unajua nimefanya kazi ngapi katika hii dunia? Nimekuwa nikikataliwa na leo unaniambia kwamba wewe ni mama yangu. Kutokea wapi? Ulikuwepo wapi siku zote? Kwa nini unakuja kunitafuta leo? Ah, leo ndo umegundua kwamba ulikuwa na mtoto? Ama ni kitu gani ambacho mimi sielewi hapa? Kwa sababu unaonekana una maisha yako. Wewe sio mtu ambaye usiyekuwa na pesa kwa namna ambavyo ulivyo. Kwa nini ulinitelekeza?
Tafadhali, naomba usinifikirie vibaya. Lakini ni mambo ambayo yalitokea katika maisha yangu. Kama utanipatia nafasi, niko tayari kukuelezea kila kitu. Hujui ni kwa kiasi gani nimekaa na hili jambo katika moyo wangu. Limeniumiza kiasi gani na limenikula kiasi gani. Ni kweli nina maisha mazuri, lakini kuna jambo moja ambalo nilikuwa sijalikamilisha katika maisha yangu, ambalo ndo hili la kukutafuta wewe. Nisamehe sana kwa kukupeleka sehemu ambayo hukustahili.
Sitaki kusikia hilo kabisa. Tafadhali naomba uniache peke yangu. Nenda huko ambapo ulipokuwepo. Hunitambui kabisa. Mimi sio mtoto wako. Siwezi kuwa na familia sasa hivi. Nimeshapitia mateso ya kutosha. Siko tayari kuweza kumleta mtu mwingine aweze kuendelea kuyaumiza maisha yangu. Uliamua kunitupa kwa sababu zako binafsi, kwa sababu katika kila kituo cha watoto yatima hakuna kitu chochote nilichopata zaidi ya kuuzwa na kwenda kufanya kazi nikiwa katika umri mdogo.
Laiti kama ungejua maumivu ambayo ninayopitia katika moyo wangu, usingethubutu kuniambia hivi. Lakini mimi nakuelewa. Yawezekana tabu, mateso, dhiki ulizopitia ndizo zilizokufanya ukawa hivyo. Lakini usisahau, na mimi ni binadamu. Casablanca, nimetenda makosa, nahitaji kusamehewa. Nisamehe, sikuwahi kuwepo katika maisha yako, lakini nakuahidi iwapo ukinipatia nafasi, kiukweli mimi nitakuelezea kila kitu na nitafanyika kama mama katika maisha yako tena.
Ule mlango uliojia ule ndio utakaotokea. Usije ukaniletea mambo yako ya ajabu hapa.
Casablanca ndugu yangu, dunia ina maajabu. Yaani wewe umekuwa na mama miaka yote unateseka namna hii, unatanga kwenye baba, unaenda huku na kule, mamako na kampuni ni kubwa namna hiyo. Wewe unajua hiyo kampuni yao ni kubwa. Casablanca, kwani nini kilichomfanya huyu mama mpaka akakutelekeza? Maanake nashindwa kuelewa. Lakini ndugu yangu, labda ungemsikiliza, yawezekana ana hoja.
Kwa kweli Moana, mimi sitaki kujua kitu gani ambacho kiko katika akili yake. Kama aliweza kunitelekeza miaka yote hiyo, nini ambacho kimemfanya mpaka akaja kunitafuta sasa hivi? Nimezoea shida. Anaweza akawa na kampuni kubwa, anaweza akawa na pesa, lakini simuhitaji mimi. Ni bora nikabaki peke yangu nikaanza maisha yangu moja, kama nilivyojijua kwamba sina familia.
Hebu punguza kiburi wewe, maisha ya dhiki wewe utayaweza? Yaani umetikiswa kidogo tu jamani, sasa hivi umenyong'onyea kama kitu gani? Wewe msikilize yule mama, labda yawezekana mpaka yeye kukutelekeza kiasi hicho, labda alikuwa anakulinda, huwezi kujua. Mpe sikio, wacha ukomavu, hakuna bingwa wa umaskini. Sote tunachokitaka ni kutoka katika umaskini. Hebu msikilize, atakuwa na hoja, atakuwa na vya kwake. Tajiri kama yule hawezi kutupa mtoto.
Mwana, ni hoja gani ambayo ataweza kuieleza? Basi hata kama alikuwa ananilinda, angeweza kuja katika maisha yangu kabla hata mimi sijaanza kuhangaika. Angeweza kunisaidia, si ana pesa bwana. Lakini alinitupa. Sikuwahi kujua kama mimi nina ndugu. Watu pekee ndo wamekuwa wakinilea. Ni kweli hakuna bingwa umaskini, lakini siko tayari kuweza kumsamehe kwa kile alichokifanya. Ni kitu kibaya sana.
Shauri zako mwanzangu, kama unataka kuendelea kusugua masufuria. Haya, mimi nimekuachia. Kaa chini, fikiria. Ukitaka kuzungumza naye, mimi kaniachia namba yake, nitakupatia.
Ndugu yangu, mbona nimekuwekea kitafuno pale mezani na haukugusa kitu chochote? Ama hujapendezwa na kitafuno nilichokuwekea? Kiukweli mimi sio mpenzi wa yale mambo ya kizungu. Wanaita sijui sausage, mimi silagi sausage. Sio wala hata mambo ya kizungu. Ile ni nyama Casablanca. Ni nyama ambayo imesagwa. Usiogope, mbona sisi tunakula na haitudhuru. Usijali, utazoea. Lakini kitu kimoja nilitaka nizungumze na wewe.
Usijali kwa hayo yaliyotokea. Inakubidi usahau, usamehe na uendelee mbele. Eh? Alafu sio kwamba Mama Megan alitaka, kama alivyokuambia, historia yake ilikuwa ni hiyo. Kiukweli inaumiza, hata kama ingekuwa imekutokea wewe. Imebidi tu nimsamehe. Sasa nitafanya nini? Kama ni kutaabika, nimeshataabika. Nimejifunza mambo mengi sana katika haya maisha. Tena hasa katika kipindi ambacho huna kitu chochote. Kuna wakati mpaka unataka kujitoa uhai kwa yale mambo ambayo unapitia. Mimi nimepitia changamoto nyingi. Nimekuwa nikifanya kazi za ndani, nimetoka nimefanya kazi za baa, nimetoka nimeenda kazi. Yaani kazi zangu ni kazi za ujinga tu. Sikupata hata mtu wa kuweza kuzungumza naye, nikaweza kujua kwamba huyu ni ndugu yangu. Kwa kweli hili linaumiza. Hata kama yeye aliumia kwa upande wake, na mimi nimeumia. Wakati mwingine tunaweza kupitia katika changamoto, ndugu yangu, ambazo sisi wenyewe hatukuzipanga. Lakini sisi ni nani? Ni binadamu. Tumeumbiwa moyo wa nyama, moyo wa kusamehe na kusahau. Nadhani kuanzia sasa hivi mambo yatakuwa mazuri na utaishi na sisi. Huna haja ya kuanza kuhangaika. Hii kampuni kama ilivyokuwa ya kwangu, ndivyo ambavyo hata wewe una nafasi ya kuweza kufanya kazi hapa. Nashukuru sana Fina kwa ukarimu wako. Asante. Wewe ni mkarimu sana. Ni matajiri wachache sana ambao ni wakarimu kama ulivyokuwa wewe. Shukran sana.
He, kwa kweli hongera rafiki yangu. Umempata mamako. Yaani tena mama tajiri. He, kiukweli dunia ina siri nyingi sana. Nani ambaye angejua kwamba ulikuwa na mama tajiri kwa namna ambavyo ulivyokuwa unateseka jamani? Natamani kama yule kibwengo mwenye nywele kama mchicha ambao umechakaa angekuja akasikia haya maneno. Unajua ameacha kazi. Yaani aibu ilivyomshika jamani, ameacha kazi. Siku hizi hayuko tena pale ofisini. Hebu niambie, umemsamehe Meku?
Kwa kweli, kwa jinsi Mungu alivyonitendekea, sifikiri kabisa kuweza kuwa na kinyongo na mtu yoyote. Hata kama lilitokea hilo, lakini tayari lilishatokea. Yawezekana labda lilipangwa liweze kutokea. Mimi nisingeweza kuzuia. Ninachoweza kusema hapa ni Jackie na kushukuru. Asante sana. Umenisaidia. Wewe ndio ulikuwa mtu pekee wa kuweza kusimama na mimi pamoja na Moana. Tafadhali, nitakachokipata mimi, wewe ni ndugu yangu, lazima na wewe utakipata.
He, Casablanca, nashukuru mwenzangu kwa kuweza kunifikiria. Unajua ni watu wachache sana uwaga wanakumbukaga wema, lakini wewe umekumbuka wema. Rafiki yangu, usiniambie na mimi natoka kwenye kazi za kufagia jamani. Unafagia mpaka kiuno chenyewe kinaimba ding dong ding. Yaani kiuno chenyewe kinakataa kwenda mbele. Lakini ukinitoa hapa na kunipeleka ofisini, mimi hata kazi ya kupanga vitabu jamani. Sijasoma lakini naiweza. Nitafanya. Rafiki yangu, mbona umeweza?
Nitakachoweza kukifanya Jackie ni kwamba nitazungumza na Fina. Fina ndo mwenye ile kampuni, ni mtoto wa mama yangu wa kambo, lakini ni mtu ambaye anasikiliza na pia ni mtu mwenye huruma na upendo. Amenipokea vizuri. Hivi unaweza kuamini kwamba ameanza kunifundisha hadi na kazi? Yaani Mungu ni mkubwa. Nitamwambia pia nina rafiki yangu ambaye ameweza kunisaidia na kuahidi tena atakusaidia.
Asante sana Casablanca. Yaani hata kwa kunifikiria. Hilo ni jambo jema kwangu. Casablanca, yaani ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe tena. Mimi nitakusubiria.
It's you I'm dreaming of, every moment with you feels like a gift from above. Forever and always, you're the one I adore.
Oh, mume wangu kipenzi, asante kwa kutimiza ahadi yako.
In your love I find life forevermore.
Natamani mamangu angeweza kuwepo hapa na kuniona Mansuni binti yake nilivyopendeza. Leo ni siku yenye furaha sana kwangu kwa kuwaona ndugu zangu wakishangilia pamoja na mimi, hasa katika hii siku nzuri. Jamani Mangi, nakuahidi nitakupenda, nitakujali na kukutunza kama nilivyoahidi mbele ya kanisa na mbele ya altari ya Mungu.
Mke wangu, mimi najivunia kuwa na wewe. Na tokea nimekuwa na wewe, nimekuwa ni mwenye bahati. Nimekuwa nikipata kazi, Nimekuwa nikipata pesa, maisha kwangu yamekuwa marahisi, na yote hiyo ni kwa sababu ya upendo na sala unazoniombea mke wangu. Mimi nakuahidi kukuheshimu, kukupenda na kukujali kila wakati. Mimi ni mume wako, nitakuwa ni kimbilio lako kila wakati. Nashukuru mke wangu kwa kunivumilia tena katika kile kipindi ambacho nilikuwa na shida.
Furahi sana kusikia maneno mazuri kutoka kwako mume wangu. Asante sana baba bora, baba wa wanangu watakaokuja. Nakushukuru kwa kweli Mangi. Leo tumeweza kukamilisha jambo letu kwa furaha kabisa. Mansuni ambaye nilikuwa na tamaa ya kuweza kuwa na mali nyingi, nimempata mwanaume ambaye amenionyesha upendo na tumeweza kusimama pamoja mpaka pale ulipopata biashara yako nzuri kabisa, na nakuahidi tutaiendeleza pamoja.
Karibu mke wangu, karibu mke wangu. Lakini nataka nikuambie kitu kimoja, sisi ni binadamu. Unaweza ukawa ule kipindi cha uchumba tumeishi tu hivyo, kulikuwa hakuna makelele mengi hapa na pale, lakini katika ndoa huwaga ndo kashetani kanapotokea. Mke wangu, naomba tuendelee kama vile tulivyokuwa. Likitokea tatizo, tukae chini tuweze kutatua kwa pamoja, ili kuweza tusimruhusu shetani aweze kuingilia katika maisha yetu.
Ni kweli mume wangu, na inabidi tuendeleze sala, tusiache, ili kuweza kuilinda ndoa yetu. Ndo silaha pekee ambayo tuko nayo, na upendo wetu uzidi kuwa mkubwa zaidi na zaidi.
Still of the night, I think of you.
Asante ndugu yangu kipenzi kwa kuweza kunisimamia mimi pamoja na mume wangu. Wewe pamoja na Robert tunawashukuru. Yaani umeweza kutusimamia, umeweza kupambana na sisi ijapokuwa na ujauzito wako mkubwa, lakini umeweza kusimama pamoja na mimi. Hukuchoka. Asante sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Pale mlipotoa mweze kuongezewa zaidi. Ndugu yangu, mimba sio ugonjwa. Napenda kuchukua nafasi hii kuambia kwamba hongereni sana. Mimi nimefurahi. Karibuni katika chama. Ndoa ni tamu tena haswa, lakini kikubwa ni masikilizano, kuheshimiana na kuweza kutatua changamoto zenu kwa pamoja. Ndugu yangu, mimi nakuombea na kukutakia kila laheri katika safari hii. Asante sana Ana, tunajifunza kutoka kwenu. Mwanangu, hongera sana. Hongera sana mama. Nimefurahi, nimekuza. Nimekuza Mansuni, sasa umekuwa mtu mzima. Nenda mwanangu, ukaiombee ndoa yako, ukaibariki ndoa yako. Najua kuna wakati unaweza kukutana na changamoto zitakapokuzidia, mama yako nipo. Njoo, nitakusikiliza na kuweza kukusaidia. Kiburi, jeuri havijengi. Mwanangu, upendo ukazidi kutawala katika nyumba yenu. Mimi ninawaombea. Oh, mama, unataka kunifanya mpaka niweze kulia? Yaani, shangazi, upendo ulionionyesha ni mkubwa, sitowahi kuweza kusahau. Na kuahidi nitakuwa mtoto bora, tena bora zaidi, na wala sitokutia aibu. Asante sana shangazi.
I say bro, hili limepita. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu na tunawatakia kila laheri. Sisi tumefurahi kwa hili kuweza kufanikiwa. Najua lilitupeleka kidogo, lakini leo tumemaliza. Sasa jiko umekabidhiwa rasmi. Mimi kama nasimama upande wa mwanamke kwa sababu ya mke wangu, unajua tena. Nawaombea. I say Robert, mimi nakushukuru sana. Nakushukuru sana jamaa yangu. Umeweza kutusimamia kiume yani. Umepambana na sisi sana. Asante kwa msaada uliotoa kwetu. Na kuahidi tena, Sisi tutachukua mfano ambao mko nao. Namna unavyompenda mke wako ndivyo ninavyompenda Manson. Na kuhakikishia nitamlinda na kumtunza. Thank you so much. You are welcome bro. Tuko pamoja.
Mwanangu, kwanza kabisa nikushukuru sana. Asante mwanangu kwa kuweza kunisamehe. Asante kwa kuweza kusimama pamoja na mimi. Na asante kwa kunielewa. Najua kwamba leo ni siku yako muhimu sana. Ni siku ambayo unakwenda kuanza safari yako ya maisha. Vitu vingi havitakuwa kama unavyotaka. Na sasa hivi itakuwa hautatui changamoto zako kama wewe. Ina maana sasa hivi mtakwenda kuwa ni ninyi. Inabidi uwe makini sana na vile unavyofanya. Na pia umshirikishe na mwenzio. Mama, asante sana. Asante sana kwa kuniandalia hata hichi ambacho umetuandalia. Asante kwa ile nyumba ambayo pia umetupatia. Tukitoka hapa kwenye ndoa, mahali ambapo pakukaa tunapo. Sikuwahi kuwa na sehemu ambayo ningeita nyumbani kwangu, lakini kupitia wewe nimepata. Yaliyopita mama si ndwele. Na kuahidi nitajitunza, nitafanya kile ambacho kinapaswa kufanyika. Sawa mwanangu, leo hatupaswi kuwa na huzuni, leo tunapaswa kuwa na furaha. Hiyo nyumba ni sehemu ndogo tu, lakini pia katika hisa zangu nitagawa hisa nusu kwa ajili yako, na wewe utakuwa ni mmoja kati ya watu wenye hisa katika ile kampuni ambayo tuko nayo. Sikuwahi kuwa katika maisha yako, lakini nakuahidi kuanzia sasa hivi nitakuwa katika maisha yako kila wakati. Asante mam, hii ina maana kubwa sana kwangu mam. Meku, nakukabidhi binti yangu. Najua ya kwamba mnapendana kutoka ndani ya mioyo yenu. Ikiwa kuna changamoto yoyote ambayo itakayotokea, naomba niwe mtu wa kwanza kuweza kujua. Sawa Meku?
Sawa mama, na ninakuahidi nitafanya hivyo.
Nenda kamtunze, kamlinde, mpatie upendo siku zote. Tengenezeni nyumbani kwenu, iwe ni nyumba yenye amani, furaha na upendo kila wakati. Hakuna mtu ambaye atatoka sehemu yoyote kuja kutengeneza kwenu, lakini nyinyi ndio ambaye mtakaosimama na kutengeneza familia yenu.
Shukran sana mama, asante kwa usia wako. Nimekuelewa na nitakufanyia kazi. Basi kwa mamlaka niliyopewa na Mwenyezi Mungu, nawaunganisha wewe Bwana Meku Ndeshao pamoja na Bi Casablanca Jumanne kuwa mke na mume, mkaishi kwa upendo, mkapendane na kila wakati furaha ikawe nyumbani kwenu. Sasa mnaweza kumruhusu bibi harusi na amani ikatawale kwenu. Hatimaye mpenzi wangu, na sisi tumeweza kukamilisha hili. Nimefurahi sana. Asante Casablanca kwa kuwa mke wangu.
Asante Meku kwa kuwa mme wangu. Asante kwa kusimama na mimi. Asante sana. Thank you Lord. Hili limepita salama.
Thank you for accepting me, Muhana. Asante sana. Na nakuahidi nitakulinda, na I'm very grateful kwamba umeamua kuacha kila kitu na mimi na wewe kuongozana na kuanza maisha yetu Belgium. Nakupenda sana.
Asante jamani. Sikujua kama kusoma kwangu lugha kungeweza kunikutanisha na mpenzi wangu. Hebu niangalie, mwanamke niliyekuwa sikuwa na ndoto yoyote. Nilikuwa darasa la saba B, lakini nimefanya mambo makubwa na mazuri kama mtu ambaye anawakilisha watu ambao hawana ndoto. Niliamua kujipigania mwenyewe. Hebu niangalie sasa.
Dada wa kazi wa nyumbani, leo nimepata mume, nina kila kitu ninachokitaka, maisha yangu ni mazuri. Jamani, naenda Belgium. Nashukuru jamani kwa kuni.
Najua ya kwamba tutafanya mambo mengi mazuri pamoja, kwa sababu wewe ni mwanamke mwenye akili na unajituma. Nashukuru Mungu kwa kaka yako kuweza kunikubali mimi katika maisha yako. I'm very grateful. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana.
Hongera sana bro, umepata mtoto mzuri tena mwenye afya.
Thank you so much Lisa. Hujui ni kwa kiasi gani ambavyo ninavyojisikia. Jamani, mimi Robert sasa hivi ni baba. Ni baba wa mtoto wa kiume mwenye afya nzuri kabisa. Nakwambia tena, nitamfundisha vitu vyote ambavyo atataka kufahamu. Nitakuwa karibu na mtoto wangu. Oh, mke wangu amenizalia mtoto mzuri, mtoto mwenye afya. Nafurahi kwa kweli kwa Mungu kunibariki. Yaani nimeshindwa kabisa kuweza kuelezea furaha yangu.
Hongera sana. Mwenyezi Mungu awalindie na wakuzie. Jamani, akuwe katika makuzi mazuri, awaheshimu baba na mama yake. Na kwa kweli kwa namna ambavyo mlivyo, jamani, sisi sote tunaombea akuwe kama baba yake na mama yake.
Hatimaye dada yangu tumepata kila kitu tulichokuwa tunakitaka. Nitazame mimi, mke wangu amejifungua mtoto wa kike. Jinsi ambavyo nilivyo na furaha. Dada yangu nakwenda Belgium. Nani angeweza kuwaza hivyo? Waokota makopo, wezi, watu ambao walipigwa mawe mengi sana kijijini, lakini mjini kumetufungulia njia na Pati ametuonyesha njia yake. Dada yangu, wazazi wetu tumeweza kuwatunukia nyumba nzuri. Juhudi zetu zimeonekana.
Ni kweli kabisa kaka yangu. Yaani nikiangalia kule tulipotoka na tunapoelekea, kwa kweli mambo ni mazuri. Hakuna kitu kinachoshindikana. Ni bidii na juhudi. Kuzaliwa maskini, hiyo ni bahati mbaya, lakini kufa maskini ni uzembe wako mwenyewe. Kaka yangu, mimi nashukuru kwa mwanaume niliyempata. Kiukweli ananisapoti sana katika vitu vyangu. Na namshukuru sana Wifi Pati kwa kunifungulia njia jamani. Ndio maana nimetamani kuweza kuwepo hapa mpaka niweze kumpa hongera kwa kujifungua salama, na asante kwa kuwa katika maisha yetu. Hatimaye jamani, hatimaye mume wangu tumepata sehemu yetu, tunaweza kuita ni kwa kwetu sasa hivi. Hakuna mtu yoyote ambaye atatupangia masharti wala kutunyang'anya. Kwa kweli Meku, hatimaye mume wangu tunaweza kufanya biashara yetu kwa amani kabisa. Hili eneo la biashara mimi nimelipenda.
Ni kweli mke wangu, hili ni jambo jema sana kwetu. Hii biashara tutaitunza kama vile mama mkwe alivyosema. Tutahakikisha kwamba wateja hapa wanaongezeka na tutafanya patakuwa ni mahali ambapo wateja watafurahia kuja hapa kutokana na huduma tutakazozitoa. Mke wangu, asante sana kwa kuja katika maisha yangu. Tumebadilisha maisha yetu kwa pamoja, na namshukuru sana mama mkwe kwa kuandika hii hoteli kuwa ya kwetu.
Ni kweli mume wangu, na najua mimi na wewe namna ambavyo tunavyofanya kazi kwa bidii. Jamani, tutaendeleza nguvu hapa na kufanya hoteli yetu itakuwa ni hoteli nzuri. Watu watafurahia jamani kuja hapa, na hatutotarajia kabisa kuona wafanyakazi wakinyanyaswa. Sitaki kabisa yale mateso ambayo mimi niliwahi kupitia, mtu yoyote aje apitie hapa. Wote watakao kuwa wanafanya kazi hapa nataka wafanye kwa amani, na wanapokuja hapa wawe na furaha kwamba wanakuja kazini, wajitume.
Nashukuru sana Casablanca kwa kuweza kunifanya mimi nikawa msimamizi. Asante sana na kuahidi nitafanya kile kitu namna ambavyo unavyokitaka, na nitahakikisha kila mtu anapata haki yake tena kwa wakati. Casablanca, ubarikiwe. Asante kwa kunikumbuka, asante kwa kutoniacha. Ongera sana na ongera kwa moyo wako pia mzuri.
Ningewezaje kukusahau Jackie? Wewe umekuwa mtu muhimu sana katika maisha yangu. Jackie, natumai tutafanya kazi kwa pamoja, kwa umoja. Iwapo kuna changamoto yoyote itakayotokea, basi utaniambia na tutaweza kutatua kwa pamoja. Mimi nakutakia kazi njema Jackie. Naamini kabisa kutokea hapa Kidogo na wewe utaenda kubadilisha maisha yako. Hiyo ndo shukrani ambayo mimi niko nayo kwako.
Nashukuru sana Casablanca. Asante. Asante sana ndugu yangu. Kwa kweli department ambayo umenichagulia ni department nzuri. Nafanya kazi vizuri, najiamini. Ria ni mimi, najituma pia. Lakini hayo yote yasingetokea kama sio wewe Cindy kuweza kunifundisha. Asante kwa kunifundisha kazi. Hebu angalia namna ambavyo tunaleta mapato mengi katika kampuni. Na hii ni kwa sababu mimi na wewe tumeshikana. Kama ningewahi kukusikiliza miaka ya nyuma, nadhani kampuni ingekuwepo mbali zaidi, eh?
Mimi nafurahi kwa namna ambavyo tunavyoshikana na kuweza kufanya kazi ikawa nzuri zaidi. Unaona sasa hivi hata dada anaweza akakaa nyumbani akapumzika, akakaa na mke wake huko, wakakumbushiana mapenzi ya enzi, na sisi tukaendeleza kampuni. Ndugu yangu, undugu ni kushikamana, kwenda kwa pamoja na kufanikiwa kwa pamoja. Na naamini kabisa kwamba kila mtu atakuwepo na furaha na amani, kama sasa hivi amani iliyokuwepo na furaha iliyokuwepo.
Ila hapo kwenye mapenzi jamani, yaani ukiwakuta namna wanavyokumbatiana utasema jamani ni wapenzi ambao wameanza mapenzi yao sasa hivi.
Ni wakati wao Riani, waache wafurahie penzi. Kiukweli wameteseka sana. Hapa katikati kulikuwa na mitafaruku mingi. Lakini kwa nini sasa hivi wasifurahie furaha waliokuwa nayo? Kwa kweli mimi nafurahi pamoja na wao. Na kiukweli nawatakia kila laheri. Ai. Ni mambo mazuri jamani, wanatufundisha kitu kizuri. Hata sisi katika familia zetu tunaongeza upendo kwa sababu yao.
Ni ukweli, na mimi nimejifunza mambo mengi sana. Katika maisha kuna kupanda na kushuka. Kuna matatizo na furaha. Na yamenifundisha, yamenikuza, yamenifanya nikawa ni mtu ambaye kidogo mwenye akili timamu.
Ni kweli kabisa ndugu yangu. Hebu twende tukapate chakula cha mchana. Maanake mimi na wewe tukikaa na kuongea, hatuyamalizi haya.
Asante mume wangu kwa chakula cha usiku. Nimefurahi kuweza kujumuika na wewe katika chakula cha usiku. Asante kwa kunipenda na kunijali. Kiukweli nimefarijika sana. Frank, yaani kwa jinsi ambavyo mapenzi yetu yalivyo motomoto, natamani kama tulikuwa tunarudi nyakati ile. Yaani najisikia kama binti mdogo jamani. Moyo wangu ulivyojaa na furaha na shauku kila wakati ninapokuona.
Sije ukanitishia mke wangu. Eh? Unaponiona moyo wako unajaa na shauku. Sije ukanipatia katoto ka uzeeni. Siko tayari bwana kuweza kulea tena uzeeni. Mimi nishakuwa mzee bwana. Unacheka? Huo ndo ukweli halisi. Watoto wasije wakaniita mimi babu. Sasa hivi ni kula maisha tu mke wangu.
Ni kweli kabisa mume wangu. Siwezani hata mimi mwenyewe kulea. Nina mtu wa kumlea na ni wewe kipenzi changu.
Oh, daddy, tufurahie.
Nani alisema Faridi hawezi kupata nyumba? Sasa nimepata bungalow, hata mwenyewe ni kubwa.
Faridi, Mungu ni mwema, ni mwema mume wangu. Hebu angalia maisha tunayokuja kuyaishi kwa ajili ya watoto wetu. Jamani, watu wazae. Nani angejua leo Moana na Nestor wangeweza kutukabidhi nyumba nzuri namna hii? Tumetoka kule kijijini kupigizana kelele na wanakijiji, na angalau tumeweza kumwacha dada yako sehemu ambayo anaweza kuishi. Hata yeye pia akitamani kuja mjini ana sehemu ya kushukia. Tuna nyumba yetu kubwa, vyumba vitatu ni vingi, hatuwezi kulala katika vyumba vyote.
Yaani mke wangu, kwa jinsi ambavyo nilivyo na furaha, hata nikifunga mayeno maromboso yanakaa vizuri, kwa sababu watoto wangu wamenipa heshima, wamekuja kunipa nyumba nzuri. Tunalala kwenye vitanda ambavyo ni kama hekalu. Nani angeweza kujua na sisi tuna hekalu letu? Hey, mke wangu, hawa watoto yani sikutegemea kama wangeweza kufanya kitu cha namna hii, kutuhamisha kule kijijini. Hey, funza zilikuwa kidogo ziweze kumaliza hata miguu, lakini vumbi zenyewe zilikuwa zinaingia kwenye mpaka kwenye ubongo. Sasa hivi tuna furaha.
Ndio uzidishe kuweza kuwaombea watoto wako. Sio kila wakati ulikuwaga tu ni kulalamika. Kumbe wenyewe vichwani mwao wanajua ni kitu gani wanafanya. Hebu angalia sasa. Leo tuna sehemu ya kukaa, tuna kajumba kazuri. Yaani tunatoka na sisi tunatamba, ni binadamu tunaopumua. Mungu anaweza kubadilisha maisha yako akakutoa kutoka 0 mpaka 100. Mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya uzao wangu. Mungu aendelee kuwabariki.
Kabisa mke wangu, naungana pamoja na wewe, naungana kuwaombea. Mtu yeyote atakayetamka maneno mabaya kwa sababu yao ashindwe, pepo mchafu.
Jamani, samaki, samaki umo leo, hamnunui samaki? Yaani mnataka mpaka wanichachie? Jamani, samaki wachuuzi mko wapi? Samaki wa leo leo, jamani, samaki walioenda shule, jamani, wachuuzi.
Fina, my lady, my beautiful lady, a lady with a brain. Nakushukuru sana mke wangu kipenzi, na kwa kweli mimi ninakusapoti 100%. Chochote utakachotaka kukifanya nitakusupport, lakini pia nimeamua kuweka hisa zangu zote katika kampuni yako.
Wow, kweli baby? Jamani, hujui hichi ni kitu gani ambacho umekifanya. Yaani nimefurahi. Unajua the other project ambayo nilitaka kuifanya, lakini kulikuwa kuna upungufu kidogo wa pesa, tusingeweza kufanya project zote kwa wakati mmoja. Lakini hebu angalia baby, my problem solver. Yaani umekuja kunitatulia tatizo.
Wewe ni mke wangu, and why not? Na kuamini kwa sababu naona mambo makubwa ambayo unayafanya. Na imani na wewe Fina, naona namna ambavyo unavyojituma, unavyoiendesha kampuni. Ni wangapi wangeweza kufahamu kwamba mwanamke anaweza kuendesha kampuni kama unavyoendesha wewe? Yaani unafanya kazi ya wanaume 10 wewe peke yako. Kwa nini nisijivunie na kuwa na kukupa support? Ah, nitakuwa ni mtu mjinga sana.
Nashukuru sana babe, nashukuru sana.